Makulanya. Makulanya.
Yaani mnamuogopa kihandsome boy kile kibabu cha miaka 100. Eh?
Wewe mshikaji wangu Nyatipa, nyamaza. Yule mzee unamjua, akitokea atakuua wewe.
Mnyamaze nini?
Nyatipa, tulia. Yule mzee akija atatupoteza wote.
Mimi yule simuogopi, mimi nakwambia, mimi simuogopi. Simuona hata hivi hivi tunavikalia hapa.
Haiwezekani mkashindwa na watoto wadogo kiasi hicho. Mnaweza mkaniambia shida iko wapi?
Mwenyekiti, kuna watu wanatukwamisha kwenye kazi zetu.
Ni wakina nani hao?
Hasa hao wanaojifanya kuombaomba kila siku.
Hususan kanisa moja linatukwamisha mambo yetu yote.
Tumejaribu kadha wa kadha, lakini tumeshindwa kupateka.
Mwenyekiti, mimi nina wazo. Mbona tusimrudishe John? Maana alifanya kazi nzuri sana.
Kweli kweli kweli, John tukimrudisha atatusaidia sana, maana ashatenda mambo mengi hapa duniani.
Nabii John? Haya, nitamrudisha.
Anastahili kurudishwa John.
Nimesikia habari zake jamani, msimlete bwana.
Wewe ni nani wa kunikataza nisimrudishe Nabii John mimi?
Johnny, Johnny!
Mwana Makolanya.
Johnny, Johnny!
Mwana Makolanya.
Johnny, Johnny!
John!
Mwana Makolanya.
Johnny!
Mwana Makolanya.
Johnny, Johnny!
Mwana Makolanya.
Mwana Makolanya.
John! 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 John!
Mwana Makolanya.
Mwana Makolanya. Mwana Makolanya.
Mwana Makolanya. Mwana Makolanya. Mwana Makolanya. Mwana Makolanya.
Mwana Makolanya. Mwana
John umefika. Nabii John.
Naam mkuu.
Makolanya amekupatia kazi nyingine ya wewe kukurudisha duniani ili kwa ajili ya kuja kuifanya kazi na kuitekeleza kama vile mwanzo ulivyoweza kuifanya kazi kiuaminifu.
Nitakupatia Nyamasinde, Masatu, wote hawa utafanya nao kazi kiuaminifu. Nyamasinde utaitwa Rose.
Makulanya.
Masatu utaitwa Abel.
Makulanya.
Damu hii ni kama kiapo kwako. Fanya kazi kwa uaminifu, na endapo kikiuka hautaweza kuonekana katika ulimwengu wa wafu na walio hai.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu awabariki sana kwa sababu ya kunisapoti na kunionyesha ushirikiano wenu ambao mmekuwa mkionyesha kila siku. Amen. Basi ningependa kusema kwamba maandiko yanasema wataendaje wasipopelekwa? Basi nimepokea kabisa ushirikiano wenu na Mungu awabariki sana. Na wala msije mkawa na huzuni ya kwamba mtabaki na nani. Yupo mama mchungaji hapa, yupo hapa kwa ajili ya kuendeleza gurudumu katika kumtumikia Mungu. Amen. Labda tu ningependa kuwatia moyo kwamba msiache kufanya maombi, kudumu katika imani, maana yule ibilisi bado yupo, lakini mtakapokaa katika imani mtazidi kuonyesha ushindi. Haleluya. Basi naomba ni wageni na Mungu awabariki sana.
Karibuni sana wapendwa. Naona ninyi ni wageni hapa kanisani kwetu. Ningependa tufahamiane japo kwa majina. Karibu sana kaka.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Abel, natokea kwa Nyamisisi, lakini ni muda mrefu sana nimekuwa nikifuatia vipindi vyenu.
Okay. Karibu sana Abel.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu binti.
Mimi nina wiki moja sasa nasali hapa. Ila naitwa Rozi, nimetokea mtaa wa Masawa.
Karibu sana Rose.
Asante.
Naomba ujisikie uko nyumbani. Okay. Sasa ninyi ni wageni hapa kanisani. Si vizuri mkikaa peke yenu. Ningependa mchangamane na wenzenu Angalau mbadilishane mawazo. Sawa?
Sawa sawa.
Okay. Karibuni sana. Jisikie mko nyumbani.
Asante. Amina.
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 Atawale, atawale, mwambie Yesu.
Tumeimba sana, tumeimba sana nyimbo. Yaani kila siku tunaimba, kila siku tubadilishe bwana.
Nimependezwa na usmart wako. Na nimeona ni mgeni lakini mahudhurio yako naona yako vizuri. Hewa ibada. Hapa tunafanya ibada za katikati ya wiki, kunakuwa na mkesha, kuna waimbaji, kunakuwa na
Imbe nyimbo gani?
Moyo wangu hauwezi,
Moyo wangu
hauwezi
kukusifu kweli,
ila sifa zangu hizi Bwana zikubali. Moyo wangu hauwezi.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Napenda kujiunga nanyi.
Karibu sana. Karibu sana.
Karibu sana.
Mwenyekiti, kiukweli huko nilipokuwa hata mimi nilikuwa kwenye vipindi vya praise and worship.
Yes. Ndio.
Nimevutiwa kujiunga nanyi.
Amina sana.
Karibu sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie huko nyumbani.
Asante.
Karibu sana.
Jisikie huko nyumbani.
Karibu sana. Karibu sana.
Amina, amina, amina.
Napenda vijana wenye moyo wa kuweza kumtumikia Mungu kama wewe.
Amina.
Jamani, tukajiandae kwa ajili ya sifu na kuabudu siku ya kesho. Mazoezi yetu yameishia hapo. Mungu awabariki.
Amina.
Amen. Kadeki madhabahu yote peke yake bila kusaidiwa na mtu.
Tukipata shirika kama yeye, nakwambia kanisa litasonga mbele.
Kweli rafiki yangu.
Mwalimu, nimeona vyombo viko vizuri.
Yes. Ndio.
Unatumaini tutafanya vizuri zaidi.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Yesu Bwana, sifa za Yesu. Wewe sauti yako tunaimba.
Kwanza.
Nimekwambia imba sauti ya pili.
Mwalimu hapa na mimi ndo ananichanganya, amepanda sana. Mimi nashindwa hata kuelewa ni asili.
Itakuwa huyu hapa. Wewe hii umekula nini leo wewe unaimba tu vibaya vibaya hivi?
Wewe mwenyewe nimekwambia
Mwalimu, mimi naona ni wewe shida iko.
isha.
Rose. Abe, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba. Jamani Rose, nimesikia habari zako. Kwa kweli Mungu akubariki sana. Rose, naona leo mama wa zamu hawajafika kanisani. Nilikuwa naomba kama inawezekana tufue vile vitambaa na kubadilisha vitambaa pale mbele.
Sawa, nitafanya hivyo.
Watu wengi sana hawajui kwamba ukijitolea kwa ajili ya kufanya kazi ya kanisa, ukafanya usafi, ukapamba kanisa, hawajui kama umetoa sadaka kubwa sana mbele za Mungu.
Hiyo unayo kitu ambacho unakifanya wewe ni sadaka kubwa sana mbele za Mungu. Sawa Rose?
Sawa.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kazi njema. Asante. Haya, asante.
Hii mazoezi jana D sharp.
Hapana, nitakiwa tuimbie C, takiwa tuimbie C.
Okay, sawa, sawa, sio shida. Tunaanza mwanzo. Imbeni malaika. Nyie mbona muimbi?
Tunaimbaje? Mwenyewe ueleweke, yani
D sharp hapa nimeanzisha nyie mbona?
mwalimu
Haieleweki wapi hii kitu nimefanyia mazoezi jana. Kwani leo mna shida gani?
Hatuna hapana, mwalimu leo sijui hata ise.
Wewe shida gani? Una shida gani? Leo kuna nini leo?
Turudie. Ya mwisho mwalimu.
Umekula leo?
Ya mwisho.
Nyie mna shida gani? Haya, tunarudia kwa mara ya mwisho. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina limetukuka. Wewe mwenyewe sikiliza, huyu tunamwelekeza sauti ya ngapi ya pili nimemwambia, sawa? Na wewe nimekwambia imba sauti ya tatu. Unaelewa?
Na mimi mwalimu, lakini anaimba sauti ya kwanza. Mwambie ya tatu lakini anaimba sauti ya kwanza.
Mbona mwimbi?
Mwalimu tuelewe.
Hamuelewi wapi? D sharp hii hapa nimewaambia toka jana. D sharp.
Mama. Mwanangu. Umefikaje hapa?
Nimefika muda mrefu.
Karibu.
Asante.
Habari za nyumbani?
Njema kabisa.
Karibu Rose.
Asante mama. Kila siku upo hapa kanisani hauchoki?
Mwanangu, unajua kazi ya Mungu kuifanya unatakiwa kujitoa 100%. Lazima nifanye kazi kwa uaminifu mkubwa.
Ni kweli.
Kwa nakuta nakuwa na muda mwingi sana kukaa kanisani na kufanya kazi yake.
Haya sawa, mimi basi niendelee kufanya hapa usafi.
Haya sawa Rose.
Mama. Leo nimekuletea zawadi ya kitabu cha nabii fulani anaitwa John.
Okay.
Huwa anapenda sana kusoma vitabu vyake.
Okay, Rose. Asante sana Rose. Mungu akubariki sana.
Amina.
Sasa sina kazi fulani namalizia. Nikifika nyumbani nitatulia, nitasoma vizuri.
Amina.
Sawa.
Aya, asante.
Asante, ubarikiwe sana kwa upendo wako. Karibu sana.
Amina.
Samahani mwalimu. Tunaweza tukafanya step rahisi kwa sababu kumtumikia Mungu ni kutoka rohoni.
Sawa.
Tunaweza tukacheza staili nyepesi kidogo.
Ndio.
Naweza nikaonyesha mfano.
Hebu jaribu mwalimu kama una step yako tuone kama unaweza kufanya. Kidogo.
Sawa.
Great.
Usifiwe Mungu, usifiwe. Mungu wangu usifiwe. Wewe Mungu usifiwe. Mungu wangu, ee Mungu usifiwe.
Mwalimu, hii ndio nzuri, tujifunze hii.
Kwa mnamuelewa hizo style anazifanya?
Hii step ndio nzuri, tujifunze hii.
Hivi leo mna shida gani? Leo na washinda na washindaje tena leo?
Lakini naona tujifunze hata ka step, mbona haka ni rahisi? Ya kwako hiyo ni ngumu, tumeshindwa.
Si wapi? Mimi tunaona naonesha hii style kila siku tunacheza sisi. Hii sio haki. Nafundisha kila siku. Kwa huyu anakuja, hamjui anatokea wapi, mnakuja mnakubali mnampa walimu. Sawa? Endelee naye.
Mwalimu, hata mimi sikubaliana na hili kabisa. Mwalimu, tuondoke tu pamoja.
Endelea kucheza.
Rose, umefikaje hapa?
Mama, nimefika muda mrefu tu.
Nilikuwa umelala hapa. Hapana Rose, sijali. Nimeota tu ndoto mbaya, lakini sijali, kuwa na amani.
Mimi nimepita tu hapa kukusalimia, lakini kukushirikisha kwa huyo mtumishi yupo. Unaonaje kama tukamwita aje kuhudumia kanisani kwetu?
Si unajua baba hayupo. Nitaongea na mzee wa kanisa, tutamkaribisha. Nadhani haina shida.
Sawa mama. Sasa mama, mimi niende. Kama kusalimia tu, baki na amani.
Karibu sana. Karibu sana.
Mbona mmechelewa sana?
Ha? Jamaa vipi? Mafuvu tena?
Vipi, mbona mapovu tena?
Nimezaliwa miaka mingi na nina muda mrefu kuliko nyinyi mnavyotarajia. Miaka kenda na kenda. Leo mnaniambia habari za miaka ya kidijitali. Mnajielewa?
Ha? Kiti cha mkui.
Sana.
Mzee, mambo gani haya?
Kwani mnajisikia? Kwa hiyo mlitarajia mkae kwenye kitanda changu? Jumapili tutakuwa wote kanisani?
Bila shaka.
Tuifanye kazi.
Bila shaka.
Makolanya!
Ngumu sana. Ilikuwa kazi nyepesi sana hiyo. Wewe ulionaje ile?
Ile kazi nyepesi. Mimi nakwambiaje? Nimefika pale kwanza unaanza kunishika.
Sasa achana na wewe sasa. Kwa hiyo mimi mwenyewe kiukweli siwezi kucheza. Lakini nilipofika pale na nikaonyesha style, nionyesha style. Naona watu wanaanza
Mnaongea upuuzi gani? Tulieni. Nisikilizeni.
Lazima nataka kufanya.
Nini tena nabii?
Kuna miujiza nataka kufanya. Je, kuna mtu kati yenu tunaweza tukamtumia?
Ah, kuna nani tena? Hamna mtu akumtumia bwana. Tumia nani kwenye kundi letu?
Ah, yupo bwana. Tumtumie Nyatipa.
Nyatipa?
Nyatipa ndio.
Ah.
Anaiweza Nyatipa bwana. Unatutisha bwana. Ah. Unakumbuka nilichokufanyia? Unakumbuka nilichokufanyia? Ondoka huko.
Tulia. Nimesema tulia. Tulia. Nitakuchukulia uchawi wako muda sio mrefu. Unanisikia? Kaa chini. Unanisikiliza? Kuna kazi ya kufanya.
Tokea lini zamani hivyo?
Wewe mtoto mdogo sana.
Wewe.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninazisambaratisha mahali hapa kwa damu ya Yesu na kwa nguvu yako.
Shindwa katika jina la Yesu. Toka! Pepo, toka! Shindwa katika jina la Yesu. Pepo toka.
Napenda wageni. Amen. Basi leo tumekuja na mgeni anatuletea neno la Mungu. Nabii wa Bwana, karibu sana. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Tuhudumie kama Roho wa Mungu atakapokuongoza. Amen. Karibu sana.
Naitwa Nabii John. Nimefurahi sana leo kuwa pamoja nanyi.
Amen.
Maana mahala hapa kuna muunganiko mzuri na Mungu. Kabla sijaendelea, na kuona wewe kijana, na kuona kijana, hebu njoo mbele kijana. Wewe hapo, nakuona kijana. Pole kijana. Kijana, hebu ngoja kwanza. Kijana, nakuona na matatizo makubwa. Umekuwa ukiandamwa na matatizo haya kwa muda mrefu.
Ni kweli mchungaji.
Labda sivyo ninavyokuambia, labda unaona kuna tofauti. Tumbo limekuwa likikusumbua kwa muda sana.
Sana sana mchungaji, tumbo linaniuma sana.
Kijana, nikiangalia na kuona mpaka sasa matatizo mengi, hata magoti yamekuwa yakikusumbua wewe.
Yaani ndio hivyo hivyo mchungaji. Ni hivyo hivyo.
Umekuwa ukiwa na matatizo ya kichwa mara kwa mara.
Sana mchungaji. Mchungaji, ni kweli.
Sasa matatizo yako leo yamekwisha. Ili tumbo naona limekwisha kabisa. Shit. Matatizo yamekwisha. Haya. Yamekwisha kabisa. Kijana sasa unapona. Pona. Umepona. Pona. Umekwisha kupona kijana. Umekwisha kupona. Wewe na wewe.
Jeni,
Oh, Rosie. Sorry lakini. Hivi wewe nabii unamuelewa kweli?
ana nini kwani?
Yaani mimi roho yangu haijaambatana naye kabisa. Yaani sijui hata ana nini. Unaona uko sawa kabisa. Unaona ni mtu mzuri kweli.
Anaweza kawa sio mtu mzuri,
Watu wengine duniani wanakula, wanakunywa, wanaoga na wanafanya mambo mengine kama binadamu, lakini kiuhalisia si binadamu.
ila ndio ipo madhabahuni, ndio nabii wetu. Inabidi tumsikilize.
Rosie, hivi wewe kiuhalisia ni nani? Oh, utajua.
Wakulu, nimekuja tena katika madhabahu yenu takatifu wakulu. Kuna kikanisa kimeanzishwa hivi karibuni, eti kina nguvu kutushinda sisi wakulu. Nimekuja kuomba, nimekuja kufanya sisi tuwe bora zaidi kuliko kile kikanisa wakulu. Nabii alifanya kazi kubwa yenye uwezo mkubwa, tulisambarisha makanisa yote wakulu. Inakuwaje leo kikanisa cha juzi kianze kutubabaisha sisi? Nakumbuka nabii alifanya kazi wakulu, kazi kubwa wakulu. Hatuwezi kushindwa na kile kikanisa kwa sasa hivi, kwa level ambayo tumeshaifikia sisi, level ya kimataifa wakulu.
Kazi tunayoitaka sasa hivi, tunataka kazi. Kazi ifanyike kweli kweli. Kazi kweli kweli. Huwezi kile kanisa kutubabaisha sasa hivi. Tuna nguvu kubwa, uwezo tulionao ni mkubwa mara mia kile kikanisa. Wakulu ninawasihi, wakulu nyie hamshindwi. Wakulu nyie ni wakulungwa kwenye hizi kazi. Ninaamini dua zimefika. Nimekuja hapa kusisitiza hilo jambo wakulu. Hakika tunachokitaka kinaenda kuwa sasa wakulu. Heshima zenu wakulu. Wakulu, tulikuwa nanyi kule nyuma wakulu. Msituache.
Hili kanisa linaonekana ni hatari sana. Mbali na huyu nabii, lakini inaonekana kazi bado inakuwa kubwa. Nashindwa hata kitu gani tufanye. Lakini hebu labda kuna mwenzangu anafikiria vizuri. Kitu gani tufanye ili tuweze kuiangamiza hili kanisa?
Huyu mtu kwa nje haonyeshi uhatari, ila ndani ni hatari sana.
Sasa tunapaswa kufanya nini? Kabisa.
Nisikilizeni mimi. Huyu mtu ameshatujua. Haina haja kujificha kwake. Kesho nitawatuma na nitawapa maelekezo.
Yesu anaweza, Yesu anaweza yote. He? Umeamua kujizilisha mbele yangu, sio?
Ninakupa onyo. Usiendelee kutufuatilia wala kutusukumia moto. Tutakumaliza.
Sikiliza niwaambie, hamjui kufa kwangu ni faida? Sitakufa kwa magonjwa, kwa balaa, kwa laana, kwa mikosi, bali mpaka majira ya Bwana atakapotimia.
Hivi wewe unajiaminia nini wewe?
Unataka kujua najiamini nini? Ninaamuru hicho kiti kigeuke moto sasa hivi. Acha nimmalize.
Halo. Mama mchungaji. Ndio. Kuna usalama kweli kanisani hapo?
Uko salama mume wangu. Ni yule mtumishi niliyekuambia. Anaendelea na semina pale kanisani. Kwani kuna nini?
Madhabahu imekanyagwa na mtu ambaye sio sahihi. Tunahitaji kufanya maombi maalum ili kuweza kuikomboa madhabahu. Sawa. Asante.
Mtumishi, naomba maji. Wewe, naomba simama juu. Nifuate nilipo.
Kila ulicholishwa katika ulimwengu huu wa kiroho itatoka leo kwa nguvu ya maji.
Ni watu hamna huruma, ni watu hamna huruma.
Hili tatizo limekuwa likinisumbua kwa muda mrefu sana, lakini mchungaji alisema inabidi tufunge hata wiki moja ili niweze kuvunja vifungo vyote vya hili tatizo. Na pale kanisani nimeona watu wakiwa wanafunguliwa kiurahisi sana. Kwa nini na mimi nisiende kwa huyu nabii nipate uponyaji? Ila hapana, nisiende. Ngoja nimsubiri tu mchungaji. Amina mtumishi. Amina.
Hivyo
Naam mtumishi.
nimeona umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana kabla hujaja.
Umejuaje?
Si mimi bali ni kwa nguvu na uwezo wa Mungu.
Oh, amen, amen mtumishi. Amen. Nabii, nimekuwa na Ndiyo mtumishi.
Vifungo. Maji kwa nguvu ya maji. Maombi haya yatakufikia kwa nguvu ya maji na utaponywa kwa nguvu ya maji.
Sasa ni wakati wa Mungu. Wa Mungu ni
History. History. Kwa nini uko hapa? Pole sana. Usilie.
Baba, kwa nini umekaa na mimi hapa chini na hali yangu naiona ilivyo?
Ni kwa sababu nakupenda. Nakujali Isidori. Nakumbuka utumishi wako. Ni wa thamani sana mbele za Mungu. Lakini mazingira haya, kwa nini uko mahali hapa sasa?
Ni Nabii John kanifanyia haya mchungaji. Nabii John kaniwekea joka ndani.
Nabii John? Joka?
Watu wanani.
Unastopona, unastopona. Hata we mchungaji, nakwambia nikikukuta nakuangamiza.
Jesus Christ.
Baba mchungaji, shikamoo. Bwana Yesu asifiwe.
Marahaba. Amina, amina.
Za safari.
Nzuri tu.
Tumekusubiri muda mrefu lakini tukaona umechelewa. Isdo. Amepitwa na nini huyu?
Pole sana Kristo. Simama na Mungu.
Kwa kweli nimeamini Mungu anaweza. Mungu ni mkuu sana. Kwa mazingira ambayo nilimkuta nayo history, yalikuwa ni mazingira mabaya sana. Yalikuwa ni mazingira ambayo ya matata, lakini Mungu nimemshuhudia kwa kijana. Mungu akubariki sana kwa sababu amekuwezesha sasa umebadilika. Mjiandae kiroho. Mjiandae, baadaye tunakwenda kanisani. Amen.
Amen.
Asante sana.
Mkuu, mkuu, swali langu liko sawa.
Jamani, twendeni au?
Haiwezekani akutie ugumu. Haiwezekani.
Sikilizeni. Huyu mtu ni hatari sana. Tukikurupuka tutaumia. Unielewa?
Tufanye nini sasa nabii?
Ila tujaribu. Ila tujaribu.
Makulanya! Makulanya!
Makulanya.
Makula. Kuna mwanga mwingine.
Tujiandae kwa vita, hakuna kujificha tena.
Mmeruhusu joka madhabahuni? Tuende kufanya toba.
Sijawahi kushindwa Kazi yoyote niliyoagizwa hapa chini ya jua.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Nitawasambaratisha.
Katika jina la Yesu.
Nitahakikisha na wakamata
Katika jina la Yesu. Ile damu ya mwana-kondoo Yesu Kristo ikapata
Hakuna nguvu za giza zinaweza kugusa mahala palipo utukufu wako wa juu. Wakulu, nipatia nguvu kama ambavyo niliweza kuomba. Nguvu hii ikamlinde na ikaweze kufanya kazi kusambaratisha ile kanisa.
Nguvu hii ni kiboko zaidi ya nguvu zote ambazo niwahi kuona. Kanisa hili hakika halitaweza kuwa. Nguvu hii kamlinde ikafanye kazi kama vile ambavyo ilikuwa ni. Kafanye kazi kwa nguvu zote. Nguvu hii itakulinda wewe na hataweza kukuingilia mtu yeyote. Mchungaji wa lile kanisa, kupitia hii nguvu nenda kuona pamoja. Umeelewa? Wala usihofu chochote, wala usiogope.
Unatoka umetoka safari. Una huko karibu na mimi.
Unamaanisha nini mke wangu?
Namaanisha mimi ni mtu kama watu wengine. Na mimi ni mwanamke kama wanawake wengine.
Ni kweli mke wangu, lakini kazi iliyopo mbele yetu ni kulikomboa hema. Tunatakiwa tulikomboe hema. Ni lazima tufanye bidii tukalikomboe hema.
Unakumbuka nilikwambia kwamba nitakukamata? Ngoja nikwambie kilichosababisha ukamatike. Sio kila ashki ni za kawaida. Mkeo tulimwongezea ashki ili wewe ukasirike. Ulipokasirika ndipo uliponipa nafasi. Hautotoka hapa mpaka nitakapomaliza kazi yangu kanisani kwako.
Ni ajabu. Unajua mchungaji hayuko hewani na simu yake haipatikani. Na hapa kanisani pia hayupo.
Mama, haya mapepo ameshaanza tena kazi yake.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amina.
Amen.
Mama,
Unajua leo kitu cha ajabu sana kimetokea.
Tulimwona mchungaji akiingia hapa. Alafu ghafla tukasikia kama uvumi wa upepo mkali. Na tukamwona mchungaji kama ukampush anapepesuka pepesuka hivi. Alafu ghafla hatukuweza kumuona mpaka dakika hii.
Mama, mchungaji kweli aliondoka salama nyumbani kweli?
Mungu wangu, wewe ni baba yangu. Katika vita hii wewe ni mshindi. Watume malaika zako sasa waniokoe, wakusanye watoto wote wako wa kiroho, maana katika vita hujawahi kushindwa.
Umecheza na namba mbovu wewe. Utateseka sana na kuonea.
Ha, amejinasua.
Sasa ulishindwa kuniangamiza, ila mimi ndo nitakuangamiza kwa jina la Yesu.
Mume wangu ni wewe jamani.
Ninaomba unisamehe sana mke wangu kwa ajili ya mambo mbalimbali ambayo yalitokea hapo nyuma. Ninaomba utampigia simu Jenny ili muende kuomba. Sawa?
Sawa mume wangu.
Na mimi nitakuwa katika maombi.
Utakuwa kambini pale pale?
Ni pale pale.
Nani aliyekata zile kamba? Nauliza, nani aliyekata zile kamba? Nani aliyekata zile kamba? Yuko wapi yule mchungaji?
Sasa hivi sura yake haishikiki tena kwenye kioo.
Mkuu, tunaomba nguvu zaidi.
Unataka nguvu za kufanya kazi?
Ndio mkuu.
Johnny, wapatie. Naomba mkafanye kazi kwa moyo wote.
Makolanya.
Mzee.
Mchungaji.
Kuna nini?
Mchungaji, kuna shida.
Haya ni majaribu. Tutayashinda. Yesu ni mweza. Na mipango ya shetani, nguvu zote za yule adui shetani aliyepambana.
Tunaharibu kila nguvu za mwovu ibilisi, tunavunja kila nguvu za ibilisi.
Katika jina la Yesu Kristo. Maana imeandikwa,
Nguvu zote za shetani umeliaminisha na kulitia mikononi mwangu. Mkono wako ajabu ukapate kuzing'oa, ukapate kuzipiga mkuu.
Ikazunguka kila kona, ikazunguka kila eneo, ikaguse kila sehemu, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaharibu kila mamlaka iliyo kinyume na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo
Mungu wa Nazareti, wewe ni Mungu unayeweza.
Nabii John.
Chini kwa damu ya mwana-kondoo mkapate kuteketezwa. Rikarobosira riaromoko.
Haleluya.
Serebo rikesene rike. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa ni lazima lijaribiwe.
Amen.
Ila Biblia inasema ili tusimame imara ni lazima tupambane na kuyashinda majaribu. Sisi tumeyashinda majaribu. Haleluya. Kila joka ambaye kasimama katika maisha yako ni lazima afukuzwe kwa jina la Yesu. Amen. Simameni. Geukeni. Joka ni lazima achome. Joka ni lazima achome. Joka ni lazima achome. Moto. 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 Fire.
Ayo kayingila kuno. Ayo kayingila kuno. Alo kayingila kodeni kueleweka ngodo. Alo yukuyingila kodeni. Alo yukuyeleka mare.
Nagujingo.
Olo zemeni.
Hey.
Yaani jambo tangu linaanza mimi nilikuwa nimeshaona tangu muda mrefu, lakini hata kusema nilikuwa naogopa. Lakini tangu watu wamefika pale kanisani
Kwa nini hukuniambia Jeni? Ungeniambia tu. Unajua kwenye huduma hakuna mkubwa wala mdogo. Wewe unaweza ukajiona ni mdogo, lakini Roho wa Mungu atakutumia wewe kunipa ujumbe ambao ni sahihi.
Kweli kabisa mama, kweli kabisa mama mchungaji. Yaani kipindi ambacho nimepitia na majaribu ambayo nimeyakuta katika kipindi hiki yamenifanya ninyenyekee sana Mungu, kwa sababu kuna vitu vikubwa vinaendelea katika hii dunia ambavyo kwa akili za kibinadamu hatuwezi kuvitatua, unajua. Na muda mwingine nikaona ni kweli unavyoenda kuomba msaada wa kiroho inabidi uongozwe na Roho wa Mungu kabla hujapata msaada. Nakushukuru sana mchungaji, na Mungu akubariki kwa maombi yako.
Kwa kweli Mungu hakutuacha japo tunapitia yote haya.
Kabisa.
Hata Paulo mtumishi wa Mungu akiwa Efeso alipitia katika machangamoto mengi sana. Hata yule mchawi Elima alikuwa anataka kuharibu huduma ya Paulo, lakini bado Paulo alimtumainia Yesu na ushindi ukaonekana.
Yes.
Haleluya! Na ndio maana mpaka sasa Yesu ni mshindi kwetu.
Amen.
Hakuna hata mmoja aliyepotea. Haleluya! Tujipe moyo mkuu, bado ushindi upo hata vita vikitujia. Amen.
Ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, usafi